Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Siku ya jana kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa zikisemekana kwamba Ruge Mutahaba amefariki dunia, na stories hizi zilikuwa zimesambazwa katika mitandao mbalimbali na pia kupitia katika WhatsApp ma groups mbalimbali yalikuwa yanaongelea hizi taarifa, na mwisho wa siku watu tukawa tumeingia mitamboni ili kuweza kujua ukweli kitu gani ambacho kinaendelea halisi, kwa sababu hata Clouds FM ambao pia ni kituo cha radio ambacho Ruge Mutahaba inasemekana anamiliki asilimia fulani za hisa pale ndani hawakuongea chochote kuhusiana na swala hili hapa, na mambo yalikuwa yanaendelea kama kawaida, na wala hawakuongelea chochote kukanusha ama kukubali taarifa hizi hapa za kifo cha Ruge Mutahaba ambazo zilitangazwa. Lakini tunapenda kukufahamisha kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa kwamba Ruge Mutahaba amefariki sio taarifa za ukweli, bali ni taarifa za uzushi, na taarifa tulizozipata ni kwamba Ruge Mutahaba ameondoka, hayuko Tanzania, yuko nchini South Africa takriban kwa wiki mbili sasa hivi akiwa ana undergo treatments, na alienda kutumia ndege binafsi zile za madaktari zinaitwa amini, ambazo huwa kunakuwa kuna wale madaktari wasio na mipaka wanaitwa flying doctors, ambao mara nyingi huwa wanafanya kazi zao pasipo mipaka ya nchi yoyote. So kwenye kuthibitisha swala hili hapa, mwanadada Mange Kimambi naye pia ameposti kitu ambacho kilikuwa kina support investigation ambayo sisi tulikuwa tumeifanya kuhusiana na hizi taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kwa taarifa nilizozipata kwa Ruge ni kwamba hajafariki ila yuko South Africa kwa ajili ya matibabu baada ya kushindikana kumtibu Tanzania. Aliondoka Tanzania wiki mbili zilizopita, tena same day aliondoka Hawa, ila yeye aliondoka na usafiri wa Flying Doctors. Unaona watu walikuwa busy na Hawa pale airport. Upande wa pili Ruge alikuwa anasafirishwa kimya kimya, kama namuona Bashite anavyosubiri habari ya msiba. Tumuombee Ruge apate nafuu, huyu ndio kiboko ya Bashite. Huyu ndio mtu pekee Bashite aliyeshindwa kumfanyizia. Nilicheka siku zile Bashite alivyokuwa anajitapa kwa kuwatia ndani kina Sudi Brown eti baba yao kawatelekeza. Zero brain bwana, yani umengoja Ruge yuko taabani kitandani ndio ujitangazie ushindi. Mbona alipokuwa mzima uliufyata? By the way guys, Ruge naamini 100% tatizo la figo imesababishwa na sumu aliyolishwa na Bashite. Yani unaambiwa Ruge humwambii kitu kuhusu anachoumwa, yani unaona ndio kitu ambacho alikuwa amekiandika Mange Kimambi, umeona, akiwa anaongelea hilo swala zima la liliokuwa linasemekana kwamba Ruge Mutahaba amefariki, na kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali, si investigation zetu ziling'amua kwamba Ruge Mutahaba ni mzima na yuko nchini South Africa kwa ajili ya matibabu. So hizo ndio information ambazo nakudondoshea kuhusiana na hizo taarifa mbaya ambazo watu walikuwa wamezizusha, na tunaomba tu kutoa rai kwamba watu kabla ya kusambaza kitu chochote katika mitandao ya kijamii wanatakiwa wawe sure na aina gani ya information ambazo wanasambaza, na mwisho wa siku wafanye uchunguzi kabla ya kufanya kitu chochote ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikaharibu ama kuleta matatizo katika jamii. So hebu dondosha comment yako kuhusiana na maneno aliyoongea Mange Kimambi na swala zima la watu kuzushiana vifo pasipokuwa na uthibitisho kamili.